Nashukuru sana kwamba umekuja wewe mwenyewe binafsi kuja kufuatilia kuangalia maendeleo ya kazi, na nakumbuka waliwahi kuja hapa kama wiki mbili zilizopita. Kwa hivyo leo wewe mwenyewe utatathmini hali na jinsi tunafikia kwa kazi zetu za maendeleo hapa tunafikia. Nafikiri mmoja wa waandishi wenu aliuliza njia au gani au taratibu gani mnatumia kwa ajili ya kuweza kufanikisha hii kazi kwa muda mfupi. Mimi kwa upande wangu naweza kusema na mambo matatu. Moja, imani kwa Allah kwamba Mwenyezi Mungu ndio anatupa nguvu na ndio anatuwezesha tumeweza kuweza kufikisha kwa muda mfupi tu maendeleo ambayo leo tumeona sisi wenyewe. Lakini ya pili ni kitu ambacho tunakisema kwamba ni nafsi ya mtu, determination, kusema ninaweza na tunaweza na tutaweza na tutafanikisha swala hili. Kwa hiyo hili swala la kwamba tunaweza ndio pia inatupa hii nguvu ya kusema kwamba tufikishe yale malengo ambayo sote tumewekewa na serikali yetu. Lakini pia nataka kujulisha kwamba mchango mkubwa sasa hivi unatolewa ni wazalendo. Kama mnavyokumbuka kipindi cha corona, wazalendo walikuwa hawapo, lakini baadaye pia tulipoanza wajenzi wetu BCG walikuwa na dhana kwamba wazalendo hawatoweza, na wakawa na wataalamu wao kidogo tu, lakini sisi tukawaambia hapana, lazima tutumie na wazalendo na ndio wataweza kusaidia. Hii leo tuna wazalendo 380 wa fani mbalimbali kama ulivyoona, na ndio maana tunaweza kupiga hatua usiku na mchana kuweza kufikia hatua kama hii. Lakini la tatu tunaweza kusema ambayo inatuwezesha kuwa na hii nguvu ya kuweza na imani ya kukamilisha ni viongozi wetu, na hasa Rais Dr. Ali Mohamed Shein ambaye yeye ndio ametupa hii motivation, ametupa hii nguvu, na saa zote ametuambia mnaweza na tutaweza. Kwa hivyo namshukuru sana Mheshimiwa Rais pia kwa kutupa hii motivation na nguvu, na kwa kweli sisi kwenye mradi tunamshukuru yeye sana kwa hasa kwa maamuzi yake kwamba jengo hili tulimalize sisi wenyewe wa Tanzania, wa Zanzibari, na hapa tupo, lengo letu kulikamilisha na tutalikamilisha. Kwa hiyo nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri.
Asante sana.
Ndege inapowasili mizigo wanatiwa hapa, alafu inategemea na geti na abiria anatoka nchi gani, kwa hivyo wanapokea mzigo wake kwenye eneo hili. Kwa kitaalamu tunaita BHS au conveyor belt. Kazi hii tumeanza leo siku ya tatu, lakini tuendelee usiku na mchana. Umeona hatua tufikia hapa maeneo haya, katika kuanzia ukuta huu mpaka ukuta ule kuna mawili.
I'm Mr. Talek from ADPI, the consultant for the ministry. So we thank the authorities, local authorities, for all the job they made, and we're sure that we will succeed. It's money time, as we say in football, for the last weeks, and the progress was amazing, and we expect it will continue like that with our contractor BCEG.
I'm from contractor BCEG. In the last time, we do our best already. We also expect to get all the support from the ministry. We are very thanks for their help. We will try our best to finish this as soon as possible.
Nichukue nafasi hii kuwashukuru sana kampuni ya BCG ambayo ndio iliyopewa kazi ya kujenga jengo hili la Terminal 3 na vile vile kampuni ya ushauri elekezi ya IDPI ambayo wao wamekuwa wakisimamia kwa karibu ujenzi wa wenyewe anasema wa jengo hili Terminal 3. Na vile vile nichukue nafasi hii kuwapongeza sana wakandarasi wetu wazalendo wakiongozwa na meneja wa mradi huu Engineer Yasir Costa. Huwa ananitumia clip za kazi zinazoendelea za ujenzi hapa unaofanyika pamoja na ujenzi wa apron, ambapo kusema la kweli kazi ya zege ilikuwa kazi ngumu sana. Walianza kipindi hicho kwa mita 50, 25, lakini ikafika wakati wakananiambia tunafanya kazi ya kuweka leo zege ya apron zaidi ya mita 180. Huwa nawauliza mtaweza kuikamilisha hiyo kazi?
Wanaanza kama saa 2:30 za usiku, ikifika saa 9 kasorobo huwa meneja wetu huyu ananipigia simu na kuniambia kwamba ile kazi tumeweza kuifanikisha kwa ufanisi mkubwa sana. Kwa hiyo mimi niwashukuru wote kwa kazi nzuri walioifanya, kama walivyosema wenyewe, waliweka nia na wakasema kwamba kwa vile hii kazi ambayo ina umuhimu sana katika uchumi wa nchi yetu hii na ambayo Mheshimiwa Rais wetu amekuwa akihimiza ili ifanyike na itekelezwe na aweze kulizindua jengo letu hili ndani ya kipindi chake. Kusema la kweli, leo nimeingia na imani kwamba lile ambalo mmekuwa nikilisema kwamba linawezekana, kwa hii kazi nzuri iliyofanyika, ninasema kwamba limewezekana na kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, Mheshimiwa wetu Dr. Ali Mohamed Shein, Rais wa Zanzibar, Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, atalizindua hili jengo ndani ya kipindi chake cha uongozi. Na kusema la kweli, mimi nina furaha kubwa sana kuona kwamba haya mafanikio yote yanafanikiwa chini ya uongozi wake, mimi nikiwa naibu waziri wa ujenzi, mawasiliano na usafirishaji, pamoja na waziri wangu na watendaji wote, tunasema kwamba asante sana Mheshimiwa Rais wetu, tumeweza kulitekeleza lile agizo lilotupa, na nina imani wananchi nao wataona yale ambayo tumeyafanya kwa ajili ya mustakabali mwema nchi yetu, na ninaamini kabisa ifikapo tarehe 28 Oktoba ya 2020 watatupima sote nini tulichoahidi na nini tulichotekeleza, na nina imani yajayo yanafurahisha, na niwashukuru sana wananchi kwa kuona kwamba sisi tutaendelea kuwa pamoja na wao katika kuhakikisha haya yote yanafanyika, lakini tutaendelea kuwaomba kwamba amani na utulivu ndiyo siri ya mafanikio haya. Chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein ameweza kusimamia amani na utulivu na maendeleo haya yameweza kupatikana.
Jengo la uwanja wa ndege ni jengo ambalo linataka uangalifu, inataka taaluma, inataka uhakikishe kwamba kila kitu kinaenda sambamba na ilivyopangwa kwa mujibu wa taratibu na sheria hasa za anga ambayo inaongozwa na ICAO. Tumshukuru Mheshimiwa Rais wetu Dr. Ali Mohamed Shein, shukuru mawizara na shirika na watu wote ambao wametusaidia. Kwa kweli serikali nzima imesaidia, imechangia katika mradi huu ili tuweze kutimiza yale malengo na hasa kukamilisha jengo. Kwetu sisi Wazanzibari wa Tanzania ni fursa kuonesha kwamba Watanzania tunaweza, Wazanzibari tunaweza.